Ya EMANUEL KIHAMPA, msajili wa jumuiya za dini, na wewe ni sababu ya sakata hili na yote ambayo yamefikia kumpata mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile. Nikwambie tu ya kwamba EMANUEL KIHAMPA, najua ya kwamba ni watu ambao mnapenda sana wakati mwingine kupokea rushwa, lakini pia na kupiga madili ambayo mwisho wa siku mtakuja mjutie maamuzi yenu na vitendo vyote mlivyovifanya. Naamini ya kwamba babangu Mbarikiwa amezunguka sana kufuatilia usajili, amezunguka sana kwenye ofisi yako, lakini kumsajili haukuwezekana, ulimsumbua tu na ukamwacha vile vile. Sasa niseme ya kwamba najua huenda kuna watu ambao wapo juu yako ambao walikuzimisha ama walitaka kuunanili, lakini nachoamini ni kwamba ni vyema sana upoteze kazi yako, ni vyema sana upoteze kazi yako, lakini uje usalimishe maisha yako. Ikiwa mnasajili jumuiya za vitu viovu, mnasajili watu wanasema kwamba ni warokodi ni fulani, ambazo washirika wao ni watu ambao wana matendo mabaya, wana namna nyingi chafu, wana namna nyingi mbaya ambazo kwa jamii ni kero na kwenye upande wao ni kero, lakini hao mnawasajili. Lakini mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile ambaye amekuwa ni sababu ya waumini wake kuwa na maisha mazuri, maisha mema, shuhuda nzuri, tabia njema ambazo zimepelekea hata jamii pia iweze kuwakubali na kuwapenda. Huyu ndiye amemsajili EMANUEL KIHAMPA. Nakwambia mkono wa Mungu utakapokuwa ukipita kulipa kisasi hautaweza kukuacha ikiwa kazi yako umeiona kuwa ni ya muhimu sana, alafu ukamsumbua mtu wake. Unaweza kusajili mtu wake, unaweza kusajili mtu anayefundisha watu kuwa wema, anayefundisha watu kutokumuumiza mwingine, anayefundisha watu kuishi maisha ya haki pasipo kumuumiza mwingine. Mnasajili vitu ambavyo vinakuwa vina impact yoyote, lakini mtu wa Mungu wake unaweza kumsajili aidha kwa sababu umepewa asali nyingi. Nachoamini ni kwamba nafsi yako ni ya thamani sana kuliko pesa na vyovyote ambavyo utaombwa. Katika kitabu cha Marko sura 8 mstari 36 inasema, kwani itamfaidia nini mtu akipata hasara nafsi yake, akipata ulimwengu wote afu akapata hasara nafsi yake? Marko 8:36. Itamfaidia nini mtu akipata hasara, akipata ulimwengu wote alafu akapata hasara nafsi yake? Itakufaidia nini kuongwa pesa, kuongwa asali, kupewa asali kwa sababu ya kutokumsajili mtu wake, kwa sababu ya kutokumsajili mtu ambaye anajaribu kuonesha watu, kuwafundisha watu kuwa wema, kuwafundisha watu kuwa baraka, kuwafundisha watu kutokuwa mzigo, kuwafundisha watu kutokuwa waovu. Itakufaidia nini? Sasa EMANUEL KIHAMPA, msajili wa jumuiya za kidini, niseme ya kwamba una hole nyingi sana, una wakati mgumu. Najua kwamba vyovyote itakavyokuwa, hata kama utavuka eneo hili, lakini Mungu malipo yote ambayo yametokea mpaka ilivyofikia kwa hapo kumsumbua mchungaji Mbarikiwa haitaweza kuwa bure. EMANUEL KIHAMPA, nakuonya kwa jina la Yesu. Naamini ya kwamba moyo wako si kana kwamba una thamani, lakini kwa uliyofanya kumsumbua, kwa sababu alifuatia usajili lakini ulimzungusha. Wako watu wanakuja wanaingia usajili ambao bila shaka wanachochea maovu tu. Hata dini nyingi ambazo zinasajili si kana kwamba zinafuata kile ambacho zimekisajili, nyingi zinafanya uovu, lakini hizo ndio mnazisajili, lakini mtu wake hamsajili. Nikwambie tu ya kwamba una wakati mgumu wa kuendelea, una wakati mgumu sana, una wakati wa mgumu sana. Genge lako lote ambalo linakushauri hivyo, ilikuwa ni vyema sana uache kazi, ndio tungejua kwamba una uchungu, wewe una utu wa binadamu. Lakini ikiwa utang'ang'ania kazi kwa sababu ya kumtesa mtu mwenye haki, basi una wakati mgumu sana kuendelea. EMANUEL KIHAMPA, una wakati mgumu sana kuendelea. EMANUEL KIHAMPA, una wakati mgumu, una wakati mgumu, una wakati mgumu. Utajutia maamuzi uliyofanya, utajutia maamuzi uliyochukua, utajutia maamuzi uliyochukua. Aidha umetumwa ama hukutumwa, lakini utajutia kwa sababu kumsumbua mtu mwenye haki kutoka kumsajili. Tafikiri ni mtu ambaye anakuja kusajili madawa ya kulevya, tafikiri mtu ambaye anakuja kusajili bangi, tafikiri mtu ambaye anakuja kusajili uovu. Ni mtu ambaye anasajili watu kwenda kuwafundisha kuwa wema, kufundisha watu kuwa wema, kufundisha watu kuwaumiza watu wengine, kuachana matendo mabaya. Sisi hapa tulikuwa ni watu wasumbufu, kipande kikubwa, watu wengi ambao kwenye kanisa la mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile tulikuwa ni watu wenye tabia nyingi chafu ambazo zilikuwa hazipendezi, lakini baada ya kukutana na mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile katufundisha na imewezekana kuishi maisha yake. Alafu huyo ndiye anakataa kumsajili, alafu nasajili watu ambao wanakuwa namna nyingi sana za uovu. Niseme tu ya kwamba EMANUEL KIHAMPA, una wakati mgumu. Genge lako lote lililo nyuma yako, waweza ni rais, ni waziri mkuu, ni wabunge, ni wakina nani ambao wote wako nyuma yako, hamtabaki salama daima. Mungu ghadhabu hii na machozi Ambayo mtu wa haki Mbarikiwa na mtu wake ambaye analia kanisa lake, tunalia kwa sababu kwa nini anasumbuliwa mpaka sasa hivi imepelekea kwenda jela kwa sababu ya wewe kutokumsajili, na hata kesi iliyomsababisha aende kule wanasema kwamba kusajili, lakini alifuata vigezo vyote, kaleta listi nyingi, kaleta kafuatia usajili, katumia gharama nyingi kuja pale Dodoma, katumia gharama nyingi kuja Dodoma akifuatia usajili, lakini bado amekuweza kumsikiliza na kumsajili. Sasa niseme ya kwamba hautaweza kudumu milele. Wewe upige mwingi unaopiga kwa sasa hivi, jifanye kana kwamba maisha yako ni ya thamani kwa wakati huu, lakini utambue kwamba baada ya maisha kuna maisha mengine. Emmanuel Kihampa, kuna maisha mengine baada ya maisha ya brother. Kuna maisha mengine baada ya maisha haya. Kuna maisha mengine baada ya maisha haya. Kuna maisha mengine baada ya maisha haya. Waulize watumishi wote ama wafalme wote na watu ambao walisumbua, waliowahi kuwa ni watu ambao walipambana mtu mwenye haki. Baada ya maisha kuna maisha mengine. Kumsumbua mchungaji Mbarikiwa mpaka leo umemweka jela kwa sababu yako wewe mwenyewe, kwa kumsumbua kutokumsajili. Kama kweli wewe uliminywa na watu fulani ya kwamba usimsajili, haikuwa na haja kuendelea na kazi kama binadamu na utu humo ndani yako, lakini pia umeweka kwa nafasi ya kuhakikisha kwamba hata pia na wewe mchango huu unao, na wewe pia unashiriki. Sasa niseme ya kwamba hutabaki salama na genge lako lote ambalo liko nyuma yako, aidha kwa mapenzi ya Mungu na kwa dua zako utaziomba, hutaweza kubaki salama. Amen.